Mtazamaji, katika awamu hii ya TV47 saa 5, tusonge mbele na zaidi ya vijana 920 katika kaunti ya Meru wamenufaika kwa mpango wa huduma kwa vijana MYS, huku wakitarajiwa kujiunga na vyuo vya kiufundi baada ya kukamilisha mafunzo yao. Kupitia mpango huo, vijana hupata mafunzo ya nidhamu, uzalendo pamoja na stadi muhimu za maisha sambamba na kushiriki katika shughuli za huduma kwa jamii. Aidha, kila mshiriki hupokea posho ya shilingi 500. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu John Javar Kiania, ni kwamba amezungumza na baadhi ya walionufaika na ana mengi zaidi.
Nama, shukran tena sana na kupata vyema hapa katika kaunti ya Meru ambapo leo nimekita kambi katika uwanja wa Kinoru ambapo nimeweza kubahatika kupata vijana wa MYS kutoka kaunti ya Meru ambapo wakiwa katika shughuli zao za kufanya usafi katika mji wa Makutano. Na kikubwa ni kwamba kuna mradi ambao umekuwepo wa huduma kwa vijana MYS kutoka kaunti ya Meru ambapo unasaidia vijana kuhusiana pia na kutafuta ajira na kufanya kosi mbalimbali. Na hapa niko na mkurugenzi wa mradi huu ama programu hii ambapo ningetaka kuzungumza naye tuelezee labda kikubwa kuhusiana pia na programu hii ya serikali ya kaunti ni gani. Labda tuelezee majina yako kamili na tuelezee huu mradi ulianza vipi na labda umegharimu takriban pesa ngapi na labda vijana wale ambao wameweza kufaidika ni wangapi?
Asante, asante sana Java. Majina naitwa Edwin Mutuma Murangiri. Mimi ndio nimepewa kazi na gavana wetu His Excellency Reverend Isaac Mutuma kama CEO wa Meru Youth Service. So huu mradi umekuwa wa kuempower vijana ama wa kupea vijana uwezo wa kujitegemea, na kila ward tulikuwa tunachukua vijana 20 20. Kwa hivyo wote ni takriban 920. Kwa hivyo sasa hii ile kitu wanafanya ni training, wanaendea wanapitia saa hizi, wakimaliza hapo after training ambayo imekuwa pamoja na kung'arisha mitaa yetu, wataenda sasa kusoma katika vocational training colleges zenye ziko within Meru, wasome, kila mtu aweze kuhitimu at least course yenye anataka, alafu baadaye waweze kuajiriwa ama kujiajiri kivyenyewe. Thank you.
Labda umuhimu wa kufanya mafunzo kabla ya kujiunga na vyuo vya kiufundi ni gani?
Umuhimu wa kufanya hii training ni kwamba wakati wako nyumbani wanakuanga wale wengi wali lose hope, walikuwa hawana kitu ya kufanya. Hii ni kama ile tu kuwaleta kufanyia ile tunasema kama rehabilitation. Wale ambao walikuwa wameingia kwa ma drugs, wale ambao walikuwa washasahau na rutini ya maisha, ni kuwaleta tena unawapea discipline ndio wakuwe watu ambao wako na nidhamu ya kutosha na waweze pia at least kurudi ile system ya yenye sasa inafaa kuwa ya unaamka, unajipanga, alafu ndio kisha unaenda kazi. Ndio umuhimu wa kuenda training kwanza, ndio waweze kufanyiwa kama rehab, wanashtuliwa kidogo ndio waweze kushikanisha, waweze kufuata ile ratiba ya siku vile inafaa kuwa.
Shukran sana mkurugenzi. Labda tuzungumze na mmoja wa wale ambao wamesaidika na mradi huu. Labda tuelezee majina yako kamili na utuelezee kabla kujiunga na MYS ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nashukuru tena kwa hii wakati umenipa. Kwa muda nilikuwa nafanya kazi na Mewa Suku, nimefanya kazi za plumbing kwa muda mchache, lakini saa hii wakati nilisikia hii MYS iko, nilienda huko kambi tukachukuliwa huko, na nilishukuru Mutuma wetu governor kwa sababu amesaidia vijana wengi wale ambao walikuwa huko wanatumia drugs, wale wengi hapa tumerekebishwa huko, tumepitia training mzuri huko na tunawashukuru sana.
Haya, asante sana. Labda tuelezee, labda unataka kufanya kosi gani baada ya kumalizana na mafunzo haya ya MYS ambao mnazidi kupata katika mafunzo haya?
Kwa upande wangu mimi nitafanya plant operator, na hiyo ndio ilikuwa mpango wangu katika mawazo yangu wakati nilijiunga na kikundi hiki, na niko tayari kuendeleza kile ambacho nilikuwa nimeanzisha katika mawazo yangu.
Labda kujiunga na Mpango huu labda umekusaidia vipi katika mawazo yako na shughuli zako za kujiendeleza katika maisha?
Kuna baadhi ya mambo ambayo nimefundishwa na mengi nikasoma hata kupitia wenzangu. Nikajua ya kwamba katika upande wa maisha lazima usome kwa watu wengi. Na baadhi ya mambo ambayo nimeweza kusoma ni ya kwamba unaweza kujisaidia na kujisitiri kupitia yale mambo ambayo umefundishwa.
Asante sana. Labda dada, unaweza karibia hapa utuelezee majina yako, na labda kwa sasa mnaenda kujiunga na vyuo vya kiufundi, labda mafunzo ambayo umeweza kupata kupitia mpango huu wa MYS yatakusaidia vipi kujiunga na vyuo vikuu ama chuo cha kiufundi?
Okay, shukran. Kwa majina naitwa Eunice na nashukuru kwa hii fursa. Ningetamani sana kufanya kosi yangu ya fashion and design and kwa sababu hiyo ndio jambo lilikuwa katika mawazo yangu sana, ningekuwa natamani kuingia, so niweze kujijenga binafsi, kujitegemea binafsi. Shukran.
Labda kitambo ulikuwa wapi na ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani kabla ya MYS kukuchukua?
Okay, naam, thank you. Kitambo bado nilikuwa na shughuli hizo na mambo na fashion and design. So langu ni kutamani sana kwenda niendeleze zaidi mahala nilipoachia. Shukran.
Asante sana. Hao ni baadhi tu ya vijana ambao wameweza kubahatika kujiunga na programu hii ya serikali ya kaunti ya MYS, ambapo itabidi wajiunge na vyuo vya kiufundi ambapo wataweza kujisomea kosi ambazo wao wenyewe wamezichagua. Kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni John Java Kiania, tarejesha kwako kwa mengi zaidi.
Asante sana John Javar Kiania. Na shughuli za kibiashara.